Twende moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu. Maneno mazuri mno kwenye kitabu cha Zaburi. Nitasoma sura ya 31. Kitabu cha Zaburi 31. Naomba kiongozi mmoja nisaidie wale watoto pale washuke. Ule umri sio wa kuangalia, wanakaa pale. Takiwa kwa makini sana. Naweza kaanguka hapo, mtu kaangukia kichwa, mkutano kaishia hapo hapo, na tuna watu wazima hapa. Umri huo wasikae hapo. Angalia kama yule wa kule utafikiri yule wa kwangu wa miaka 4. Sidhani kama mama yake yupo anaruhusu akae hapo. Huyo aliyekaa hapo ni mtu mzima, hata akianguka tutamuongeza na makofi. Haleluya. Haleluya. Safi. Kitabu cha Zaburi sura ya 31.
Moja kati ya maandiko bora sana. Biblia inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Nimesoma maandiko mazuri sana, nimeyapenda toka jana usiku. Mwandishi aliyeandika anaonyesha kuna mahali ametoka, na alikotoka hakuna usalama. Haleluya. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapa, narudia tena. Mwandishi anaonyesha alikotoka mambo hayako sawa, na hajatoka anakuja anatembea. Hapana, maana yake anakimbia. Hawezi kukimbia bila kukimbizwa. Haleluya, haleluya. Kuna mama wa Igunga ananielewa hapa. Alikotoka kuna hatari. Tawanyakyusa tukutisiriko sisi mwagire. Yani kuna jambo lililomkuta, yani kuna kasheshe ameikuta, anaamua kukimbia, anatafuta mahali ambapo hawezi kuiona ile kasheshe inayomtafuta. Haleluya. Anakimbia, amenyosha miguu, nilikokimbilia ndio anasema nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike. Ninaipenda hiyo, mtoto wa Kinyakyusa anasema nimekukimbilia ili nisiaibike, yeah. Nisiwe kituko, yeah. Yani nisiwe aibu, nisiwe stori ya mjini. Haleluya. Nisiwe wa kunyoshewa vidole ya kwamba mama yule ndoa imemshinda. Nimekukimbilia wewe, kwako hakuna aibu, wewe kwako hakuna kuaibika, wewe kwako hakuna kudharaulika, wewe kwako Kristo hatuwezi tukawa kituko, hatuwezi tukaaibika. Ninatangaza jioni ya leo, hata kama alikuacha aliyekuwa mheshimiwa au ukachukua heshima yake, jioni ya leo nasema, jioni ya leo ukikimbilia kwa Jehova kuna mafaili yatafutika. Nasema kuna mafaili yatafutika, kuna vibuyu vitapasuka, kuna madhabahu zitapasuka, maana wewe sio wa kuaibika, wewe sio wa kuaibika. Hakuna anayekimbilia kwa Jehova akawa aibu. Wewe hatakuwa aibu. Kuna watu wataaibika, lakini sio akimbiliaye kwa Jehova. Anayekimbilia kwa Jehova hawezi akaaibika.
Wow.
Hata kama uliachwa na wazazi, yuko aliye zaidi ya wazazi.
Anaitwa Jehova Shama, anajua kulea, anajua kutunza. Niache pombe, kimbilia kwa Jehova. Hata kama hipsi ziliisha dadangu, Jehova atakupachika, zitapachikwa. Hata kama mashavu yalichoka, utakuwa shavu dodo, utakuwa shavu dodo, maana hakuna anakimbilia kwa Jehova anayeaibika. Ninatangaza Igunga hii ya kwamba nimeleta heshima ya Jehova. Ukikimbilia kwa Jehova inaingia heshima,
inaingia heshima.
Nakumbuka nilipoteza heshima kwa wazazi wangu, nilipoteza heshima, ikapotea, kapotea kabisa. Mamangu alikuwa anauza pombe za kienyeji, ni mtoto wa mama muuza gongo. Mamangu alikuwa anapika gongo. Sijui kama huku kuna pombe inaitwa gongo. Wangapi wanaweza kasema ipo?
Mbona msemi sasa? Shida nini? Shida nini dadangu?
Hiyo ni pressure. Haleluya. Una pressure ya mapenzi dadangu. Hujaandikiwa message za mapenzi mwezi mzima. Huyo ni mtu, ni mwanadamu, anaweza kubadilika. Nimekuletea mmoja anaitwa Jehova. Ukikimbilia kwake pressure inaondoka. Haleluya. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Nilipata kitu kinaitwa aibu, yani walinisusa.
Mamangu anatoka asubuhi sana. Wale watoto wanaojua mama zao wanauza pombe, mamangu anatoka asubuhi sana. Ikurabira n'urubungi fiyo nkwere ubwarwa.
Anaenda asubuhi sana kuchukua pombe. Mama anaamka, nami nikachomoka kwenye chumba cha wanaume, maana baba yangu alikuwa na wake watatu na mama yangu ndio alikuwa watatu. Mama katoka, nikaingia ndani, nikabeba hela zote ambazo atawalipa wauza pombe, atawalipa wengine. Mkituangalia mnahisi tumezaliwa kwenye familia bora. Hapana mwanangu, tumetoka choka mbaya, ila tumekutana na mwanaume aliye super, anayeweza kutufanya super. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Haleluya.
Mama katoka, anarudi amebeba pombe,
anatua pombe,
anatua pombe, anaingia ndani, angalia,
anakuta hela hazipo. Na mimi ndio nimetoka kufundishwa na vijana wa Mabatini. Mabatini ni eneo moja liko Mbeya. Kucheza kapesa, keusi unaliwa, kekundu ndio kapesa. Ukiweka hapa unaliwa, ila kekundu. Nimeambiwa nitafute mtaji, na mimi nimemlia timing Maza mwanangu. Maza anatoka, nimeingia, nimebeba. Leo tunamlia timing shetani. Akipita tunakamata, akipita tunashika. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Tunamlia timing. Sijasikia kigeregere cha Yesu.
Mama ametua pombe, aende kuchukua hela ndani, anabenua kwenye godoro, hela zipo. Benua, chukua vitenge vya hela hamna, hela zipo. Akatoka kwenye varanda. Babangu alijenga nyumba moja hapo, nyingine hapa. Akatoka kwenye ua, akawaambia wake wenzie, bagwetu ne mwinenu ni hela,
yani mwenzenu mmeibiwa hela. Wakamuuliza, wasirekie poki, yani uliweka wapi?
Anasema nasirekile nyumba bongobuka mkwae kubwarwa.
Yani nilipokuwa natoka kwenda kuchukua pombe zilikuwepo ndani.
Yule mamangu mkubwa
akauliza, ukosokapo abana walikuwa, yani wakati unatoka watoto walikuwa wapi? Akasema wale nyumba le wagoni utoro, yani walikuwa ndani ila walilala. Kumbe kuna wengine tuna macho ya popo, hatulalagi mwanangu. Yani unaweza ukahisi tumelala, kumbe hatujalala. Mama yangu mkubwa akasema wasosi abana bosa panja, yani watoe watoto wote nje.
Tukatoka nje. Mimi nimetoka macho yameiva,
najifanya nina usingizi hatari.
Yule mama yangu mkubwa ni kama alikuwa tu na utambuzi,
na kwa sababu ya tabia nilizokuwa nazo. Akatuangalia usoni, akasema hii hela hizo egira mbele, yani hela hizo amechukua mbele. Mama yangu akaniangalia usoni, sura yangu ikabadilika, na mama yangu akahisi ni vita vya ukeweza. Amechukua saa ngapi? Mbona nilimwacha amelala? Yule mama yangu mkubwa hakunipa pumzi ya kujieleza. Wakarukia wakakamata miguu. Pa!
Wale wamama wote watatu. Mama yangu sasa anashuhudia,
hana uhakika sawa sawa. Na yule mamangu mkubwa ameniwahi, maana alijua akichomoka hapa
anaenda moja kwa moja mpaka Tukuyu kwa babu yake.
Tushike miguu fasta. Nikakaliwa juu. Nikakaliwa juu.
Yule mamangu mkubwa alisema
twaru wembe, yani kaleteni wembe.
Babangu alikuwa ananyolea zamani, wazee walikuwa wananyolea ndevu wembe.
Ukaletwa wembe wa mswaki. Ulipoletwa ami nikajua utani huo, watachanja na wembe. Hapana, haitawezekana, mtoto wao wa kiume. Nikakamatwa mikono. Ukiangalia mikono yangu kwa karibu, tukikutana utaiona ina alama, yani ina alama za nyembe, na alama za nyembe hazijawahi poteaga. Nikachanjwa mwanangu, cha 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 cha, yani anachanja mpaka mama yangu roho ikamuuma
kwamba unanichanjia mtoto wangu wa kiume.
Nilipoona ngoma nzito nikasema mama yangu Jehova Jone ni vile, yani nitasema mimi ndio nimeiba. Niliposema ndio mimi nimeiba, na mama alihisi sijaiba, akamtoa yule mama, akamtoa, akapanda yeye, akanikalia. Nakumbuka ni miaka mingi, ni miaka mingi sana. Nakumbuka ni miaka mingi, lakini mama nakumbuka alitoa blouse yake akayatingisha maziwa, akasema kuanzia leo ninakulaani, hautakaa ukifanikiwa. Akayakamua yakawa hayatoki, maana tulinyonya muda mrefu. Akasema wewe ni laana. Yani mama alinifanyia vyote alivyonifanyia. Na wanasema wataalamu, wanasema mama akikulaani unalaanika. Yani mama akisema kama ni kitu cha sawa kinakupata. Lakini ashukuriwe Jehova, mama yangu angefufuka leo, kuna mahali nimekimbilia, vikiingia vilivyolaaniwa vinatoka vimebarikiwa, vikiingia vilivyoachwa vinatoka na heshima. Kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza heshima ya Bwana ikakae juu ya mtu hapa ambaye atasema nitakimbilia kwa Jehova, nitakimbilia kwa Kristo. Kuna tofauti ya kukimbilia kwa Kristo na kanisani. Unaweza ukakimbia,
umekimbilia kipaimara, hujakimbilia Kristo, umekimbilia kipa.
Unaweza ukakimbia, umekimbilia chakula cha Bwana ili waje kukuzika vizuri. Sisi hatukimbilii kwa Bwana ili tuzikwe vizuri, tunakimbilia kwa Bwana atutoe kwenye aibu, atutoe kwenye aibu, atutoe kwenye shida. Ninatangaza kwa jina la Yesu, utatoka kwenye aibu. Aibu itakuacha, laana zitakuacha, balaa zitakuacha, maana hakuna anayekimbilia kwa Kristo anaaibika. Mama yangu angekuwa yuko hai leo, yani leo afufuke ghafla,
atatamani arudi alikotoka,
atatamani arudi alikotoka.
Maana nitamwambia ninapanda ndege kuliko mume wako,
nina nyumba kubwa kuliko ya mumeo aliyokujengea, ninaijua Tanzania, ninaijua Malawi, ninaijua Zambia, Ninaijua Kenya, Nairobi na Mombasa. Nimekutana na mwanaume anaitwa Kristo, amenitoa aibu, amenivalisha heshima. Kuna watu wanahisi akimpata Yesu kuna vitu vitabadilika, na mimi nakuhakikishia vitabadilika, lakini vitabadilika kwa faida yako, vitabadilika kwa faida yako, kwa faida yako. Nasema nimekukimbilia Bwana, nisione aibu. Yaani kwenye maisha yangu isiwepo aibu, isiwepo. Unaweza ukakimbilia polisi, wanasemaga wale wa polisi, hapa ndio kwenye usalama,
Lakini polisi hakuna usalama. Haupo mwanangu, haupo. Nakumbuka siku tumeiba, polisi wametokea, wametawanya watu wasituchome moto, alafu tukakimbilia wenyewe kwenye defender,
tukijua tunaenda kwenye usalama. Tumeingia, polisi walipokuja kupanda kwenye ile Rover, hiyo gari ya polisi, yani tumeingia, jamaa anakanyaga kichwa huko anaongea na mwenzie, na wao wanasema huko ndio kwenye usalama. Ameingia amekanyaga kichwa huko anaongea na mtu kwenye simu, huko anakukanyaga kanyaga, sogea sogea. Tunaishi tunapelekwa kwenye usalama. Tulipigwa kwenye gari, tuliposhushwa polisi, tunaingia kwenye geti, yani hata aliyekuwa anapeleka mafaili upande wa pili anaamua tu akupiga teke,
huko ameshika mafaili,
kuna mahali anatakiwa kuyapeleka, anaamua tu akukai tena. Huyu jambazi, huyu ni jambazi.
Lakini wanasema ni kituo cha usalama.
Hapana, haleluya! Huko kipo kituo cha usalama, nacho ni cha kukimbilia kwa Jehova. Anayekimbilia kwa Jehova anapata hifadhi ya usalama, maana usalama uko kwa Jehova, hauko kwa yeyote mwingine, uko kwa Jehova. Kama unanielewa, shangilia jina lenye pawa la Yesu. Usalama wa vijana uko kwa Kristo. Usalama wa vijana hauko kwenye bangi, mwanangu. Na wengine mnapiga bangi kwa kuiga.
Unapiga bangi kwa kuiba. Unakaa kwa babako na mamako mpaka leo unapiga bangi na unajiita wewe ni msera. Msera, unakula ugali wa mama. Wewe ni msera kweli wewe? Una miaka 30
unajiita msera
wa kitaa, unakula ugali wa mama, unalazimisha upike ugali kwa sababu ya bangi zako.
Wenzio tulikuwa tunajiita wasera, tunapiga wenyewe ngama, tunapika wenyewe ugali, bangi tunaanika wenyewe, sio wewe unanunua imeshaanikwa. Sisi tulikuwa tunaanika wenyewe, tunasokota wenyewe. Ukipiga pafu moja mwanangu, unatembea kama unapaa. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Leo tumekimbilia kwa Jehova Shama, tumeyaona maisha zaidi ya maisha. Watu wa Igunga, mnanielewa? Kuna mahali utakimbilia utakosa msaada, lakini kuna mahali ukikimbilia kuna msaada zaidi ya msaada. Hata kama matendo yako yalikuvalisha aibu, ukikimbilia kwa Jehova aibu inaondoka, heshima inaingia. Wangapi jioni ya leo wanasema, Pastor, tunataka heshima, na mimi nipo nikupe heshima. Heshima hiyo haununui kwa pesa, nikukimbilia kwa Yesu, nikukimbilia kwa Kristo.
Unakimbilia kwa Kristo mpaka mume aliyekuacha akikuona kwenye picha moyo unamnyoka. Alikuacha umechoka, nawe ole wako mwache mwanamke. Haleluya. Alafu akutane
na dude linalojua kulea mwanangu, utanyoka.
Maana hakuna kitu kinachotengenezeka kama mwanamke atawe na kichwa kama bagia.
Nihubiri nisihubiri? Nipasue nisipasue?
Mwanamke hata awe na kichwa kama bagia, akiingia saruni zikatoka hela,
atatoka, utapishana naye, utasahau, utasahau mwanangu. Hata kama na kipara, kuna tukofia wanavaa. Unaweza ukahisi umekutana na Mkorea, kumbe ndio yule uliyemsusa. Yatakunyoka mpaka maini, yatakunyoka, yatakunyoka mpaka mapopo. Shangilia jina lenye
utanyoka. We unamvalisha magaguro,
unamvalisha magauni ya kwenda kupunguza.
Haya kapunguze. Unamvalisha masweta, unamvalisha masweta.
Unamvalisha masweta. Mimi sijaonaga wanawake wanavaa masweta.
Masweta. Hawavai masweta.
Wanavaa tu vitenge hivi. Wanavaa tu gauni tunawashikashika. Wanavaa tu blouse tumenyanyuka mabega.
Kwa unamvalisha masweta,
alafu unamwacha, unasema nakuacha. Usinijue.
Omba Mungu asikutane na kiwanda kinachotengeneza. Omba Mungu kwa maombi ya kunyosha kwamba Mungu, ninaomba huyu asiende gereji. Akipelekwa gereji,
hata kama ulimwacha mapengo, watamnunulia ya bandia mwanangu. Utasahau, utasahau kama ndio huyo, utasahau, atanyoshwa. Utashangaa na tabasamu, anamwanya na wewe ulimwacha na mapengo. Shangilia jina lenye power.
Hakuna mwanamke mbaya, hayupo. Hata mwanamke awe na pua hivi, pua hiyo hivi ya mwanamke, wana tu vitu kama tu udongo udongo hivi wanapaka huko mpaka unaweza kushangaa alikuwa na pua kubwa, haionekani pua. Ukitaka kujua hiyo, hakuna bibi harusi mbaya, hayupo. Wote wasubiri, kama waliolewa Jumapili, msubiri Jumamosi ijayo
ndio utamuona sura yake ya kawaida. Lakini kwenye ukumbi
akajapo mbili, wote wazuri.
Hata awe mweusi kama spika, utategemea ndio yule. Hata kama alikuwa hajui kutembea na viatu,
atafundishwa kutembelea viatu. Kwa unavalisha mwanamke yebo yebo, mwanamke anavaa yebo yebo. Wewe Mungu ungena ni uchawi, unamvalishaje mwanamke yebo yebo? Mwanamke anavaa sandals, anavaa sandals. Akivua avai tu raba, anazurura na raba.
Kuna tu viatu wanavaa wanawake.
Haleluya, haleluya.
Shangilia jina watu wa Igunga, jina lenye power la Yesu. Mimi ninaongea kukimbilia. Haleluya. Maisha yako yanaweza yakatengenezwa tena, ndoa yako inaweza ikatengenezwa tena, biashara yako, nasema biashara yako hata kama inaonekana inashuka, kimbilia kwa Jehova. Nasema kimbilia kwa Jehova Shama, yeye peke yake atakuvua aibu, atakuvalisha heshima, atakuvua aibu, hautakuwa kituko. Shangilia jina lenye paa. Hakuna aliyekimbilia kwa Yesu
akabaki na sura yake ya kuchoka. Hayupo, hayupo. Na mwingine akiachwa na mume ndio anahisi dunia nzima imemwacha. Acha upumbavu. Still you can make it. Nasema mama.
Hata uachwe na chumba,
hata uachwe umevaa shela, huwezi kujua Mungu anakuokoaje. Haleluya. Huwezi.
Jua Bwana anakuponyaje? Hii ni injili ya Yesu Kristo. Ikiingia inaleta afya, ikiingia inaleta matumaini. Maana hakuna aliyekimbilia kwa Kristo akaaibika, hayupo.
Dadangu ameimba wimbo hapa, amesema kuna watu walikuwa marafiki zetu,
lakini walituacha kwa sababu ya shida. Tulikuwa tunaomba sana kwao.
Haleluya.
Wakikuona tumetokea wanajua kuja kuomba. Wanatamani waseme hatupo, lakini leo tumekimbilia kwa Jehova Shama. Yeye peke yake amekuwa maficho ya maisha yetu. Anasema nimekimbia, nimepata hifadhi. Kuna mahali pa kujificha. Haleluya. Nasema kuna mahali utajificha, waliokukimbiza hawatakupata. Kuna mahali pa kujificha ili wanaokutafuta wasikupate. Kuna mahali pa kujikinga, waliokutafuta wasikupate, na hawatakupata kwa jina la Yesu. Natabiri mwaka huu hawatakupata, hata unyayo wako hawatauona, hata picha yako hawataiona, hata nyota yako hawataiona. Shangilia jina lenye paa la Yesu.
Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Umenisikiliza kwa muda. Umeongea na wewe kitu kizuri ya kwamba ukikimbilia kwa Bwana hautaaibika. Mungu anatoa aibu na kuvalisha heshima. Na heshima ya Bwana ipo jioni ya leo. Mungu anaweza kukuheshimisha. Umeshuhudia vitu vya aibu, huwezi kushuhudia ulikuwa unaiba mwanaume kama hivi nilivyo. Lakini nimeshuhudia kukuonyesha kwamba kuna mahali Mungu anaweza kutoa mtu na kuna mahali Mungu anaweza kumweka. Inamisha kichwa chako, fumba macho yako. Unasema, mhubiri, na mimi leo nahitaji Mungu anipe heshima hiyo. Tamani nikimbilie kwa Mungu na mimi. Pale pale uliponyosha mkono wako, nataka tuwai. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Kristo, ubarikiwe na Yesu aliye hai. Nyosha juu kabisa. Yes, good. Niombe kwa sababu tulionyosha mikono sio wengi sana. Sogea tu hapa mbele niombe na wewe. Tuanzie huko nyuma. Yes, sogeni huko. Njoni wanangu mlionyosha, njoni hapa tuombe pamoja. Watoto tulia tu hapo, nitaombea. Naomba wale waje mbele kabisa. Yeah. Watoto tulia tu hapo. Niombe wale walionyosha waje hapo. Wengine wamenyosha kule pembeni ya barabara, njoo. Yes. Njoo rafiki yangu. Mlete huyo, njooni tu hapa niwaombee. Sogea mbele kabisa hapo. Watoto tulia hapo, nitawaombea hapo hapo. Naomba muje mbele, mpitishe huko. Njoo huko mbele. Njoo huko mbele. Njoo huko mbele. Sogea mbele kabisa. Sogea mbele kabisa. Naomba waje wale wajipange hapo. Wajipange hapo. Wajipange hapo. Wajipange hapo. Baba, katika jina la Yesu ninabariki watoto hao ambao tumekuwa nao toka siku ya kwanza mpaka leo wamekuwepo, kwa jina takatifu la Yesu. Ninawabariki na kuwaachilia katika neema yako kubwa.
Ponya maisha yao, inua vipawa ndani yao, wasikusahau wala maneno tuliyosema wasiyasahau. Katika jina takatifu la Yesu Kristo ninawabariki kwa neema yako. Amen.
Niombe watoto waende kwenye darasa, wapite huko. Piteni huko. Piteni huko. Ni mstari. Sogea tu. Very simple. Lazima nikupe utaratibu. Siwezi nikakuzaa afu nikakuacha. Hiyo haiwezi kuwa hekima. Njoo hapa, tulikuombea, ulimpokea Kristo Jumatano, Alhamisi au ni Ijumaa. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Na maana wote wameenda kwenye mnada leo. Hapa hatuna watu hapa. Fumba macho yako, sikiliza maombi haya kwanza. Sema Bwana Yesu. Tuseme wote pamoja. Bwana Yesu, Siku ya leo tumekusikia, uturehemu na kutuhurumia. Asante Yesu kwa wokovu wako. Ponya maisha yetu kwa viwango vikubwa. Tunamkataa shetani na kazi zake zote. Tunakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kuanzia leo neema yako ikae ndani yetu. Asante Yesu kwa maisha mapya. Asante Yesu kwa maisha mapya. Ongea kwa nguvu, asante Yesu kwa maisha mapya. Asante Yesu kwa uponyaji.
Ukiwa umetulia hivyo, inua mikono yako juu nikuombee maombi ya kukusimika kwenye madhabahu. Alafu baadaye wale wenye shida na matatizo usiondoke, tutakuombea pia. Ngoja tuwaombee hao watu. Niombe wachungaji wale wapo, viongozi wale wapo. Yes. Tuombe maombi ya kuwaweka wakfu kwenye madhabahu.
Wakakae kanisani, wakaimbe kwaya, wakawe wazee, wakawe vijana wa kanisa. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunawaweka wakfu watoto wako, tunawaweka wakfu kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu, wakayapende maisha ya ibada, wakakae kwenye maisha ya kuabudu kuanzia leo.
Toka kwa jina,
Katika jina la Yesu aliye hai, tunawatamkia baraka, tunavunja mazoea ya kutokuwa na ibada. Kuanzia leo hawatanyamaza, hawatatulia mpaka wameenda kwenye ibada, mpaka wamekuabudu Jehova. Ninawaweka miguu yao kwenye ibada, ninawaweka kwenye kwaya, ninawaweka kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu bado zinawatafuta, ninazitawanya kwa jina la Yesu aliye hai, ninazitawanya kwa damu ya Yesu aliye hai, ninatamka kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama kuna madhabahu bado imebaki hapo, kama bado imebaki madhabahu yeyote hapo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama kuna roho bado zimekushika,
toka vifungo, toka ndani yake, toka kwa jina.
unapona kuanzia leo.